Mimi naitwa Fikiri Sala, ni kamishna msaidizi wa zimamoto, pia ni kamanda wa zimamoto na uokoaji mkoa wa Mbeya. Ningependa kuwapa taarifa fupi inahusiana na mafunzo yalikuwa yanaendelea hapa kituoni kwetu Mbeya. Mafunzo haya yalianza tarehe 8 mwezi wa 11 2017 na mafunzo haya yaligawanyika katika sehemu kubwa tatu. Sehemu ya kwanza ilikuwa kujifunza jinsi ya kuvaa hiki kifaa ambacho kina mtungi ambao umejazwa hewa safi, lakini pia una sehemu ya mbele inayolinda uso pamoja na sehemu ya kuvutia hewa. Kundi la kwanza lilikuwa na askari na maafisa 20 na kundi la pili pia lilikuwa na maafisa na askari 20, lakini pia tulikuwa na kozi nyingine ya management ya matukio ambayo tuliendesha pia kwa siku tatu. Hiyo ilikuwa kwa siku tatu na ilishirikisha maafisa na askari 10. Kwa hiyo kozi ya kwanza ile ya kuvaa ile mitungi inayoitwa kitaalamu self contained breathing apparatus ilikuwa ni kuwawezesha kwanza wazimamoto kuweza jinsi ya kuikagua, jinsi ya kuvaa na jinsi ya kuitumia wanapofanya kazi katika mazingira ambayo yana upungufu mkubwa wa oksijeni au wanapofanya kazi kwenye mazingira ambayo yamechafuliwa na hewa zenye sumu. Kozi ya pili ya management ya matukio ni kuwapatia maarifa na ujuzi wa jinsi ya kuyatawala matukio, nini cha kufanya wanapofika kwenye tukio na tukio kama linapoendelea wafanye vitu gani. Lakini pia tulikuwa na kundi la tatu la washiriki watano ambao wao walifundishwa zaidi kuhusiana na masuala ya uendeshaji wa mtambo wa kujazia mitungi ya hewa safi. Kwa hiyo kozi hizo zilikuwa tatu. Na faida ambayo imepatikana katika mafunzo haya ni kwamba kwanza imejenga kujiamini kwa askari wetu na maafisa kuvaa au kukitumia hiki kifaa, kwa sababu hiki kifaa hiki unakivaa mgongoni au japo vifaa vichache vya aina hii vilikuwepo, lakini walikuwa na wasiwasi na kutokuwa na uhakika wa jinsi ya kuvitumia hivyo vifaa. Kwa hiyo kwa sasa imewajengea kujiamini, wanaweza wakavitumia. Lakini pia tumepata hilo nani au maopereta wa huo mtambo watano, lakini pia na hao maafisa na askari ambao walipata mafunzo ya jinsi ya kumanage matukio. Mtambo huu ni ghali sana kununua, pamoja na hivyo vifaa japo vimetumika, lakini bado viko katika hali nzuri sana. Tungesema tununue wenyewe ingetugharimu zaidi ya milioni 100 na kitu, kati ya milioni 150 mpaka milioni 200. Kwa hiyo kwa kupata msaada huu pia, hicho ni kitendo cha kimojawapo cha manufaa kwa upande wetu sisi.
Kwa kumalizia mkuu, mna mpango gani mkakati kwa kutumia vijana wenu waliopata mafunzo kuwafundisha wengine ambao hawakupata bahati ya kufundishwa?
Ni kweli baada ya hawa wageni wetu wanatarajia kuondoka kesho asubuhi kurudi Dar es Salaam kwa ajili ya kujiandaa kurudi Ujerumani. Lakini kozi hii kama nilivyosema ilishirikisha maafisa na askari wa ngazi mbalimbali. Kwa hiyo hawa wenzetu kabla hawajaondoka watatutengenezea ripoti, na ripoti yao itaonyesha katika wale wote walioshiriki kina nani ambao wamefanya vizuri zaidi. Wote wamefanya vizuri, lakini nasema waliofanya vizuri zaidi, na mbali ya kufanya vizuri zaidi, lakini pia wanao uwezo wa kuwafundisha wengine. Wao wamewaona. Kwa watu watatuambia kwamba afisa huyu, askari huyu wanao uwezo wa kufundisha wengine. Kwa hiyo tutatumia hao ambao wamepata hayo maarifa na ujuzi na wanao uwezo wa kufundisha wengine, hao ndio tutakaotumia kufundisha askari na maafisa wengine, sababu sisi hapa tuko 75. Sasa 75 walioshiriki hapa ni kama nusu, watu kama Askari na maafisa kama 40. Kwa hiyo kuna hao wengine 35 wanahitaji pia mafunzo. Lakini pia kozi hii au mafunzo haya ya kushirikisha askari tu na maafisa kutoka mkoa wa Mbeya, tulialika na wenzetu wa Songwe na wengine walitoka Iringa. Kwa hiyo naamini na hao nao watakwenda waendeleze huu ujuzi na maarifa waliyopata hapa katika mikoa yao. Na mafunzo haya yaliendeshwa na wakufunzi 4 kutoka Ujerumani katika jiji la Hamburg, katika idara ya zimamoto na uokoaji ya jiji la Hamburg. Lakini pia kulikuwa na afisa au maafisa wawili pia kutoka makao makuu ya jeshi la zimamoto na uokoaji Dar es Salaam, ambao walishirikiana na wakufunzi wetu kutoka Ujerumani. Kwa pamoja watu hawa 6 au 7 ndio waliendesha mafunzo haya kwa pamoja.
Juma George Mwale. Alafu pia ukiitwa itika na kuita mimi si afande wako. Anayefuata ni Festo Abdalla Mgaya.
Afande.
Nimerudia.
Wala sio ni vitu tofauti.
Sawa. Mabili tofauti. Anayefuata ni Mendo Asumwisie Mwambandile.
Pale kwenye cheti kwa mna delay kidogo ili apate kupiga picha. Sio mnaanuka haraka haraka, mnakionyesha kidogo hivi na kwa upande wa picha kule.
Anayefuata ni Sergeant Simon.
Ehe, sogea hatua moja. Chelewa kidogo. Basi sogea.
Tukija tusogee kwa afande.
Msogee kidogo, mnasogea.
Sogea hapo. Mimi nimetoa demo. Usiwe mbali.
Sogea hatua moja basi.
Anayefuata Sergeant Weston Paul Ngakonda. Lakini pia tuzingatie ukataji. Haiwezekani wewe. Anayefuata ni Kenneth Benson Mwashilindi. Anayefuata Sergeant Gosat Pamphil Talimo. Ili hajafika. Anayefuatia Imani Venance Mapunda. Anayefuata Baraka Ezron Cha.
Asante sana afande.
Anayefuata ni Riziki Akani Ngajilo.
Jiandae, jiandae.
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 Grayson Mwanyumba. Anayefuata sogea kwenye njia.
Mwenda usisaluti.
Matthew Haniluk Meuli ajiandae. Dismas Kinyaga sogea. Ibrahim Gaspar Makachila. Sogea. Ngoja amalize, yani jiandae.
Kwa mnakata mapema huo.
Abushe. Sogea. Sogea. Sogea, sogea. Hapa, sogea. Balika. Grace Gideon. Sogea. Sogea. Hapa kona. Saluti chukua. Ukimaliza mwenzio unaendelea. Saluti huyo.
SMC.
Hii zoezi letu la vyeti limekamilika. Kinachofuata ni neno kwamba mkoa kama mkoa tukiongozwa na afande wetu lazima tutoe neno la shukrani. Tunajua sisi kama maafisa na askari tumepata hivi vyeti na tunaweza kila mmoja kwa namna yake akashukuru kwa namna yake, lakini badala kila mmoja kushukuru mmoja mmoja, Basi kwa sababu sisi wote tupo chini ya upande wetu wa RFO, yeye atashukuru kwa niaba ya mkoa. Hivyo basi, kili nafasi yako afande kutoa neno la shukurani. Baada ya hapo, tutawakaribisha wakufunzi wetu, kwa maana na wenyewe wawe na neno kwa maafisa na askari wa mkoa wa Mbeya. Ni pia itapendeza zaidi tunaweza tukapata picha ya pamoja kwamba sisi tumehitimu, tumepata vyeti, lakini angalau tuwe na kumbukumbu ya pamoja na wakufunzi wetu. Nafikiri zoezi litafuata baada ya maneno mawili matatu kutoka kwa afande na wale wakufunzi wetu. Afande, karibu sana.
Yeah, first of all, I would like to thank me personally, Mr. Reinhard Paulsen, as a German team leader. He's my best friend since 2005. That year we have established the cooperation between Dar es Salaam Fire Brigade and the Hamburg Fire Department. And this cooperation was grown year after year till this year, 2017. So I would like to thank you, Mr. Reinhard Paulsen, with your team, Mr. Talman, Reines, and my friend Mr. Vindi. Huyu anaitwa Bwana Upepo. Na kuna mwingine alikuwa anaitwa Kuku, bahati mbaya siku hizi anaumwa, alikuwa anakuja siku za nyuma. So we have started conducting the training here in our region Mbeya since 8th of this month till today. We are completing our training. Today I don't have so much to say, but to thank you for what we have taught our firemen and the fire officers. Hopefully they got something new, which before this training they didn't have. They didn't know about the SCBA and the other accessories accompanied by this equipment. As I have said earlier, that today I'm not a speaker today. I'll talk with you maybe after 1 week. So I would like to welcome you, Mr. Reinhard Paulsen, to say a few words to this audience.
First, I want to also say thank you very much. We are coming now since 12 years in the partnership to Tanzania. No, I think 30% from the country, very good. It's every time a very big event for us to know more about your country, about your people, about your culture. Every time we learn a lot, and we want to say thank you very much, and we want to give something back. And therefore, that you also get the chance to learn a bit more about other country. We can invite every year 1, 2, 3, maybe 4 firemen from Tanzania for a long time practice in Hamburg. The first has been Joseph and Howlin, but we try every year. And I hope maybe next year or 1 year later, I also can invite one from the station. We wish for you, use the equipment and come every time safe back from the operations. Thank you.
Kwa hiyo
Ja, weil das Licht besser ist.
No, okay.
Yes.
Okay.
Nimeminya sana.
Cesar, I want to hand it over. I hope it will give you a good assistance in the SCBA technology.
Okay, thank you. Okay, thank you. Okay, thank you.
Okay.
Yes.
Can you start one?
Und jetzt?
Yeah, once started.
The Doctor of Compressor.
Hast du ihn schon scharf gemacht?
Martin.
Yeah.
Aber auch wieder.
Okay. Okay.
Okay.
Thank you.
Thank you very much for this assistance.
All firefighters are really interested in having this education with a new SCBA. It's a high pressure system, and it makes sure that they can go into a fire without inhaling hazard material, poison things in this dust. This man actually is an expert for compressors all over the world. Now he is here in Tanzania, not for the first time, he has been often here, and he is making all technical parts that this compressor will run in a very fine way.
Dass die Leute alle sehr hoch motiviert sind und dass es dadurch sehr viel Spaß bringt, Ausbildung zu machen.
So all firefighters are on a high level motivated, and for him it makes a lot of fun to work with his firefighters.
Naitwa Inspector Joseph Mwasabeja, ni mkuu wa kitengo cha SCBA, kirefu chake Self Contained Breathing Apparatus, Tanzania nzima wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Project hii kwa mwaka huu tumeanzia Lindi, tumefunga jumla ya kompresa tatu: Lindi, Ruvuma na ya tatu ni hapa mkoani Mbeya. Pia tumefanya kubadilisha mfumo kwamba walikuwa wanatumia normal pressure, sasa tumeleta kanda ya kusini high pressure ambayo ni high quality, iko kwa ubora wa juu kidogo. Mkiangalia compressor yetu ndio hii hapa ambayo mnaiona, na tayari kuna watu ambao askari wameshajifunza namna ya kuitumia kuweza kujaza mitungi ambayo sisi tunaita green cylinders kwa ajili ya zikiisha zijazwe na kufanyia service. Pia wamejifunza askari wa hapa mkoani. Na kwa maana hiyo kwamba mkoa ambao ulikuwa hauna mashine kama hii au compressor, kwa sasa hivi tumesogeza karibu. Ina maana Mbeya atalisha hata mikoa iliyo karibu na yeye pia na wilaya zake. Na pia tumeongeza idadi ya cylinders kama mnavyoziona, kulikuwa na silinda 20, no, kulikuwa na silinda 8. Sasa hivi hapa Mbeya watakuwa na silinda 100 za kujaza. Watakuwa na face mask 36. Watakuwa na back plate 35. Vitu ambavyo tayari vitasaidia kwenye kazi zao za kitaalamu. Kwa mantiki hiyo kwamba sasa hivi wazima moto wanaweza kaingia kwenye moto aina yoyote ile bila kuvuta ile sumu. Maana tunasema hakuna moto usio na moshi, na moshi una carbon monoxide. Carbon monoxide ni sumu ambayo inaua.
Naitwa USZM 3394 Constable Marius Maruta. Leo tumeweza kufanya mafunzo, yani tumeweza kuhitimisha baada ya kufanya mafunzo, tumeweza kuhitimisha leo zoezi zima la mafunzo ya self contained breathing apparatus, kifaa maalum ambacho kinatusaidia sisi kupata hewa safi ya oxygen kwenye eneo ambalo hakuna hewa safi ya oxygen. Sasa kama mimi mwanafunzi nimepokea vipi haya mafunzo? Nimeweza kupokea haya mafunzo kwa kuona namna gani naweza kutumia hiki kifaa kwa usahihi zaidi na kisiweze kuleta madhara kwa watu wengine na kwa mimi mwenyewe mtumiaji. Pia nimenufaika kitu kingine kwa kuona umuhimu kwa nini tunajifunza vitu kama hivyo, vifaa kama hivyo ambavyo vinaweza kuturahisishia sisi katika matumizi yetu pindi tunapoenda katika eneo la tukio. Kwa ujumla nimefurahia kozi nzima au mafunzo yote jinsi yalivyoendeshwa, na natumaini nitakuwa wa kwanza kuelekeza wenzangu na nitakuwa wa kwanza vile vile katika kutumia hiki kifaa kwenye mazingira ambayo ni hatarishi, yana hewa carbon monoxide na maeneo yote ambayo yanakuwa na sumu ambazo zitakiwa kuingia mwilini. Baada ya kuvaa kile kifaa, mimi natumaini kitanisaidia. Kwa hiyo kuanzia sasa sintakuwa mwoga tena, lakini nitakitumia kiuangalifu kwa ajili ya manufaa yangu mimi mwenyewe na kuweza kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo kwangu.
Na changamoto ipi hususan kilugha, kwa sababu wengi wao ni Wajerumani, alafu Tanzania tutumii sana Kijerumani, labda ilikuwaje?
Ya, kimsingi tunasema lugha, watu walikuwa wanafahamu lugha ya Kiingereza wenzetu, lakini pia alikuwepo na translator, tunasema mtu ambaye anatafsiri ile lugha. Kwa hiyo kuna mtu alikuwa anatafsiri kwa Kiswahili na kwa Kiingereza. Kwa hiyo bado tulikuwa tuna wigo mpana wa kuelewa nini kinafanyika au kipi tunaelekezwa, na wote tulienda sawa. Mimi mwenyewe nilienda sawa pamoja na wenzangu, kwa sababu lugha zilikuwa zinatumika mbili.